Na mgeni wetu aliyetufikia hapa, kuna sababu ya kwenda kusikiliza hawa watu. Lipi la tofauti atakaloeleza? Kama ana la tofauti, watueleze kwa utaratibu, sio kwa matusi. Matusi ni kazi ya watoto wa chekechea, sio watu wazima. Sasa na nyinyi mwasaidie kuwafundisha hao watoto, tusitukane. Sawa. Mwisho, mimi nataka kuwaeleza hivi. Hebu niwaambieni, nionyesheni wale wote wanaokwenda kupiga kura wanyoshe mkono. Mmejiandikisha? Kuna watu ambao kwa akili yao finyo wanasema siendi kupiga kura kwa sababu huyu lazima atapita tu.
Mbovu nani mali au nani?
Hatusemi atapita tu, anatakiwa apite kwa kura za kuaminika.
Sio hapa tayari shabadilisha tayari.
Kwa kura ndio heshima ya kiongozi. Akitembea mbele za watu wengine, hata viongozi wengine wa dunia wanasema walimchagua kwa kura nyingi. Nenda kapige kura. Na wale wote wanaoenda kuomba kura wahimize watu wakapige kura.
Halo. Vipi hapo?
Tabia ya kusema atapita tu, maana hiyo tunasema sana, atapita tu, hata nisipoenda mimi.
Haya, nisharekebisha tayari. Iko sawa?
Nenda kapige kura.
Hapo picha iko sawa?